Danganya. Si umeniambia ulikuwa kwenye party? Na hii bastola ya nini?
Umenitaje?
Ndiyo, nimekuita Jay. Unajua mimi similiki mwanaume ambaye anamiliki bastola. Kwa hiyo kwenye hiyo party palikuwa panahitajika bastola. Hebu naomba unijibu. Jay, naomba unijibu.
Sasa naona tunaanza kuzoeana sasa, si ndio? Yaani leo hii unadiriki kuniita mimi Jay, na huku ulikuwa unaniita mme wangu, mme wangu, mme wangu. Leo hii imekuwa Jay, si ndio?
Jay, nimekuita kwa sababu
Naomba unisikilize. Sawa? Tena unisikilize kwa makini, tena vizuri na unielewe. Sawa? Hichi kitu ulichokiona hapa, ukae kimya kimya. Usije kumwambia mtu yoyote. Nadhani unanielewa. Sawa? Wewe mwanamke, yaani nachokwambia usije ukamwambia mtu yoyote kitu ulichokiona hapa. Ukae ufunge mdomo wako kimya kimya. Oya, kama unataka maisha yako funge hilo domo lako.
Unaweza kunitishia maisha kwa kipindi hichi tulichoanza kuishi mimi na wewe? Eh? Upo serious?
Mke wangu, unajua huwezi kuelewa, sawa? Hii bastola sio kwa ajili yetu ndani, sawa?
Lakini
Yani
Shemeji, dada, kwani kuna nini? Kuna usiku huu wote mnapiga tu kelele, mnawafaidisha majirani.
Angalia macho yangu yana siri nyingi mno.
Kupendana ni furaha.
Surprise yangu, cheza kwa mapenzi.
Mganga, Mganga Masempele.
Ah, binti yangu, karibu sana. Ni muda mrefu sana binti yangu, leo umenikumbuka.
Jamani Masempele, kila siku ubadiliki wewe. Tatoana leo bana.
Mganga Masempele, ni muda mrefu mimi na hatujaonana, lakini leo nimeamua kurudi hapa. Familia yangu ina matatizo makubwa sana, kwa naomba unisaidie.
Kwanza pole binti yangu, ila usijali kwa matatizo yako. Umefika kwa mganga Masempele, nadhani unajua mimi mambo yangu, na ndio maana umekuja hapa mara ya nyingine tena. Usijali kwa lolote lile, nitakusaidia binti yangu. Binti, kwanza pole sana. Naona unatamani sana kupata mtoto, lakini hili swala kwako limekuwa ni kilio nyumbani kwako. Kila unapomweleza mume wako kuhusiana na swala la mtoto, amekuwa akikuchenga, hayuko karibu na wewe, na ndicho kinachokusumbua kwenye familia yako. Sio kwamba mmeo hana uwezo wa kupatia mtoto, na sio kwamba hawezi, ila sasa kwenye familia yako kinachosababisha nyinyi hampati mtoto, mume wako ndiyo tatizo.
Na hilo tatizo linatokana na mali zake ambazo mko nazo nyinyi.
Sawa mganga, nimekusikiliza. Sasa sijui utanisaidiaje?
Najua umekuja kwangu na niamini sana, na mimi niko tayari kukusaidia. Naomba utoe hela ulionayo ambayo umeipambania kwa jasho lako wewe mwenyewe, alafu nikusaidie.
Langu chizi limefanya kweli ili uone na kupenda dodo langu langu, moyo wangu wote unakupa wewe, furaha yangu kuona una faraja, huu ni mshangao wa pendo langu, oh, pendo langu langu.
Mdogo wangu, mbona kama uko sawa au kuna kitu kinakusumbua?
Ni kweli sipo sawa, lakini pia anayenifanya nisiwe sawa ni Nasani. Nasani ametekwa na waliomteka hawajulikani ni wakina nani. Yaani mimi mpaka sasa hivi sijui nafanya nini dadangu. Tangu jana nimeshalia, nimeshafanya chochote kile kwa ajili ya kumsaidia, lakini nimeshindwa. Dada, huko nahitaji msaada wako dadangu. Pengine sitokuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kiufupi msaada ninaohitaji kwa sasa ni kwa ajili ya kumkomboa Nasani. Nasani yuko kwenye matatizo, wanampiga mno, wanamuumiza mno. Dada, nisaidie tafadhali.
Hapo cha kukusaidia mdogo wangu, tukaripoti polisi.
Ni kweli dada yangu, ni wazo zuri sana, lakini hebu ngoja kwanza nikapumzike, maana akili yangu haipo sawa.
Ah, Mr. Nasani.
Mjukuu wangu, mbona unakuwa unachafua hizi nguo?
Na bibi ananichafulia.
Eh. Sasa wewe sio unacheza cheza na watu ovyo ovyo wanakuchafua eti? Eh. Mradi wa msafi. Hiyo mimi nimeshaziweka kwa. Ehe, kulikoni tena na wewe na mabegi?
Mama, mimi naomba uniache nipumzike kidogo. Nitakwambia kilichotokea huko nyumbani kwangu.
Utaniambia nini ili nikuelewe? Na kilichokutoa kwa mmeo ni nini?
Aya mama, sitataka kujua ukweli. Mume wangu anamiliki bastola.
Bastola? Toka lini mke wangu akamiliki bastola?
Mama, kwa nataka nikafie kwa mume wangu. Si bora tu ningekaa na wewe mama yangu kuliko kuona nanili jeneza yangu linaleta au mwili wangu hapa nyumbani. Mama, nakupenda. Yaani naomba tu niache nikae hapa na wewe. Nakuomba mama yangu.
Nasemaje? Chukua kila kitu kilicho chako ulichokuja nacho, nenda kwa mmeo, sikutaki.
Mama, ngoja mimi niondoke. Umeamua niondoke mama? Ngoja niondoke. Ukija ukaona mwili wangu hapo umekuja kwako, najua ndo utafurahi. Ngoja niondoke mama, nikafie kwa ile mikono.
Angalia macho yangu, Yana siri nyingi mno.
Kupendana ni furaha.
Surprise yangu, cheza kwa mapenzi.
Mnalilia ndoa, mkisha gombana kidogo mnarudi nyumbani, mama, mme wangu anamiliki bastola. Kwenda kwa mmeo. Unafikiri ndoa mchezo?
Shemu wangu huyo.
Karibu shemu.
Asante.
Shikamoo shemu.
Maba, naona fanya usafi.
Eh, leta begi nikusaidie.
Ah, hapana, nimeshafika nyumbani.
Si ulete nikusaidie tu.
Amna, nipo ndani. Wewe endelea na usafi. Sawa? Ah. Shem,
Abeshe,
mbona dada yako haipo ndani?
Ameniambia kuwa anaenda kwa mama. Kwani hajakuaga?
Okay, sawa. Unatoka wapi?
Nimetokea kwa mama.
Nimwaga nani kama enda kwa mama? Kwa sasa hivi nikitoka tu naona toka, si ndio?
Mume wangu, samahani, nilikuwa nimeenda kumjulia mama hali nyumbani, ila samahani, sijakuomba ruhusa. Nilimwambia tu mdogo wangu nitatoka. Samahani kwa hilo mume wangu.
Wewe kama umeenda kumwambia mama ukweli kwa kile ulichokiona ndani siku ile, utakuja kuniona mimi mbaya. Sasa hapa ndo utajua unamsikiliza mama yako ama unanisikiliza mimi. Hebu nenda ndani.
Halo binti.
Halo.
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 Halo binti, unanipata kwa uzuri?
Ndio nakusikia.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Kama unahitaji kumpata mpenzi wako arudi nyumbani akiwa hai, inahitaji milioni 50.
Sawa. Naombeni mnipe location nilete sasa hivi.
Nisikilize, nakupa location sehemu nilipo. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Njoo Mwembeni, kituo cha kulea watoto yatima. Ukishafika hapo nipigie simu.
Sawa. Lakini makubaliano, naomba msimuumize mpenzi wangu tafadhali. Pesa nipo tayari kuzileta.
Sihitaji maelezo, nachohitaji hiyo pesa hicho kichwa hapa.
Sawa.
Unahitaji nini?
Pesa.
Nahitaji nini?
Pesa.
Nahitaji pesa.
Sawa.
Mr. Nassan alitamani kupata mke mwema, akatumia kila mbinu kufahamu moyo wake, lakini alipopata macho